Kila Mkenya anapozidi kuweka juhudi za kujitafutia riziki, wengi wameonekana kutatizika katika kujiendeleza kimaisha na kumudu mahitaji yao ya kila siku. Swala ambalo limepelekea idadi kubwa kutelekeza mambo mengine ambayo ni muhimu kwa maisha na kufanya yale ambayo wanayaona muhimu zaidi. Wengine wamejiunga na vikundi vya uwekezaji ambavyo vinawasaidia katika kufanikisha mahitaji yote kwa pamoja kupitia mikopo. Mojawapo ya mashirika yanayosaidia Wakenya katika kutatua hali ngumu za kiuchumi ni pamoja na shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment SACCO ambalo limeweka kipaumbele jamii na wafanyabiashara kwa kutoa mikopo kwa riba ya chini ambayo ni nafuu kwa kila Mkenya. Kikundi cha Muwo wa Kanyongo kutoka kaunti ya Makueni kina baadhi ya wanachama walionufaika na mikopo kutoka kwa shirika hilo, kama anavyoeleza Francisca Ndinda, mratibu wa ABC SACCO Kiatineni Pastorate. Kikundi hicho kilipokea mkopo wa takriban tanki 27 za kuhifadhi maji ambayo yatawanufai kuhakikisha kuwa wana maji safi katika boma zao na haswa msimu huu wa mvua.
Walianza kikundi hii mwaka wa 2021 na wakaendelea kuweka savings katika SACCO kama kikundi, wakafikia mahali wanaweza pata loan. Ndio tukaenda katika SACCO tukaomba loan, tukapewa loan, tukanunulia members wetu wa SACCO 27 members hizi matangi unaziona hapa, ambao lengo kuu la SACCO ni kuempower members, kuwapatia nguvu waweze kujiendeleza, kuwatoa kiwango kimoja kuwaweka kiwango kingine.
Ndinda aidha ameeleza kuwa ili kufanikisha uwekezaji wao wanafuata katiba ambayo imekuwa ikiwaongoza katika kuendeza shughuli zote za kikundi hicho, huku akihimiza jamii kujiunga na shirika la ABC Empowerment SACCO kwani lina manufaa si haba kwa kila mmoja.
Katika vikundi zetu kuna transparency, accountability na unity. Na bado kuna katiba ile inatuguide vile tunaweza endelea, na members wote wanafuata katiba venye inasema na tunaweza endelea. Ndio tumekuwa tunafanya mambo tofauti pengine na vikundi zingine, na neema ya Mungu bado iko juu yetu.
Baadhi ya wanachama wa kikundi hicho cha Muwo wa Kanyongo na ambao wamewekeza na shirika la ABC Empowerment SACCO walitoa shukrani kwa hatua hiyo, wakisema kuwa kwa muda wamekuwa wakitaabika kupata maji ya kutumia nyumbani kwani wanaishi katika maeneo yenye ukame. Aidha, walipongeza na kusifia uongozi wa kanisa la ABC chini ya Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki kwa kuwaletea shirika ambalo linasaidia jamii.
Kikundi cha Muwo wa Kanyongo huwa tuna wanachama 26, na leo tumepatia wanachama 26 matangi pamoja na coordinator ambayo ndio pia tumempea kama memba wetu.
Ni kitu ya maana sana imefanyika na leadership ya ABC Empowerment SACCO. Na nashukuru sana ya Bishop Ndambuki kwa uongozi ambao ameileta na kutuongoza. Ametufanya tukawa watu ambao wameweza kwenda kwa level nyingine na kukua na vitu zingine na pia kutuelimisha kwa mambo yenye hatukuwa tunayajua.
Lengo na sababu kubwa ni kuinua Wakristo kutoka kwa shida za maji. Eneo hii iko shida sana za maji, kwa hivyo tukaona ni heri tuchukue mkopo huu.
Akizungumza kwenye hafla ya kuwakabidhi tanki za maji, meneja wa shirika la ABC Empowerment SACCO Joshua Lovoti aliwapongeza kwa mradi huo wenye manufaa, huku akiwahimiza wote waliojiunga na shirika hilo kuchukua mikopo ambayo itawasaidia kujiendeleza kimaisha.
Kwa wale ambao wameingia kwa vikundi vya SACCO na wasi watakapochukua mikopo wachukue mikopo ambayo itawafaa Kiuchumi ili waweze kuwekeza vizuri ili ziweze kuwafaidi.
Immaculate Karimi, makala ya Undugu Biashara.